Mbunge mstaafu wa jimbo la Iringa mjini Jesca Msambatavangu amesema kuwa hawezi kustaafu kufanya kazi ya Mungu tofauti na mambo mengine ya duniani ambayo yana ukomo wa muda. Msambatavangu amesema hayo leo Oktoba 18, 2025 wakati akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la ukumbi wa Royal Palm manispaa ya Iringa na kuwakaribisha Watanzania katika tamasha la kusifu na kuabudu linaloitwa Maskani Worship Gathering lililoandaliwa na The Light linalotarajiwa kufanyika Disemba 19 mwaka huu 2025. Aidha, Msambatavangu amewataka wananchi kuwa na utaratibu wa kuhudhuria matamasha ya kimungu ili waweze kujua kusudi la Mungu kuwaumba.
Naitwa Jesca Msambatavangu, mbunge mstaafu wa jimbo la Iringa mjini. Lakini haya mambo mengine yote duniani tunastaafu, lakini kazi ya Mungu hatutastaafu mpaka siku tutakapoingia kaburini, na sio tu tutakapoingia kaburini, hata tukifika mbinguni celebrations za kuendelea kumwabudu Mungu zitaendelea. Ya, unajua watu hawajui, ukipata stress duniani wewe una baba yako. Baba yako ni Mungu. Sisi hatujatokea tu kwa kuflufu. Sisi tumeumbwa na tunaye baba ambaye ana uwezo mkubwa, ana nguvu kubwa, ni tajiri, is rich of money and silver na gold. Na kila unachokitaka, ukitaka miujiza, saa ingine unaweza kuwa ushapinduka huko, kiungo kimepotea, unaanza kusema kwa dalili za kawaida hakitibiki. Mungu anayo spare ya kiungo chako. Ubongo ukiwa umechanganyikiwa, Mungu anayo spare ya kupatia mzuri. Kwa hiyo mambo mengine yote yatasizi duniani na yataisha na yatafika mwisho, lakini mambo ya Mungu hayataisha. After utawala huu wa kidunia tutakuja kwenye utawala mwingine ambao ni wa kimungu, na huko tutaishi eternal life, wanasema maisha ambayo hayana mkatiko, yaani ni ya milele. Kwa hiyo muda wote tunakuwa na vijana wetu, especially hao wanaokuwa kwenye gospel, na hili ni kundi maalum kabisa za The Light ambayo wao wamejipambanua katika kupeleka injili kwa vijana na kwa jamii nzima ya Tanzania, wakiwepo hapa Iringa, lakini wanapeleka kwa njia ya worship au tunasema kuabudu. Kwa hiyo tarehe 19 mwezi wa 12 tutakuwa na ibada kubwa, hiyo tunaita Maskani Worship Gathering, ambayo tutafanya katika ukumbi wa Sambala. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote kwamba tunataka vijana wengi wawepo pale, njooni muenjoy mambo ya Iringa. Tuna vitu vyetu fulani hivi tofauti tofauti. Jua wakati wengine wanaongelea michezo mingine, Iringa tunaongelea pia mashindano ya magari. Kwa hiyo Iringa iko unique fulani hivi. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kutoka Tanzania nzima, lakini family, tunataka familia zije. Mama, baba, jipange sikio kuja na mtoto wako. Tutakuwa na package kwa ajili ya familia, na tumeanza mapema kwa sababu sikio tunataka uenjoy. Wewe njoo na mtoto pale, afu snacks na vitu vingine vyote. Tutatoa matangazo vizuri namna utakavyoomba, afu utatoa oda ya vitu zile package unataka. Lakini package kubwa ya siku ile ni kumwabudu na kumsifu Mungu. Utakuja kupata burudiko la moyo wako. Mahali ambapo unaona kwamba pamepaluzika kwenye moyo wako panakwenda kuwa kusoftishwa. Mahali ambapo unaona kwamba kuna mlima mkubwa umeinuka wa majaribu na mambo hayaendi, yanakuja kushushwa. Lakini mahali ambapo unakuta kuna makolongo kolongo hivi yanataka kuzibwa na madeni na vitu kama hivyo, siku hiyo unakuja tunajazilizia kifusi cha Injili, alafu mambo yanakwenda sawa. Kwa hiyo tuwaombe sana, tunawakaribisha sana siku hiyo pale katika ukumbi wa Sambala ambayo ipo karibu na Feed Force Iringa, lakini ni tarehe 19 Disemba ambazo itakuwa ni Christmas season. Kwa hiyo watu wengi mtakuwa mko free, lakini pia tutakuwa na waimbaji wengi wengi, pamoja na kwamba Ombeni Stone atakuwepo pale, lakini tutakuwa na crew kubwa ya waimbaji mbalimbali kutoka Tanzania ambao tutakuwa nao, na itakuwa ni overnight. Kwa hiyo ni usiku wa kusifu na kuabudu. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kuwa umezoea kwenda kwenye kusifu na kuimbaimba huko unajiburudisha mwenyewe mwili, lakini hapa tunakwenda kupata burudisho la moyo wako na nafsi yako, na kutakuwa na kachumbari nyingi nyingi pale, maneno ya hapa na pale ya kutiana moyo, kupeana elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya Mungu na namna ya kuingia na kutoka katika hii dunia. Vijana tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana. Huwa inakuwa ni nzuri. Nishahudhuria karibu mara tatu mara mbili hivi, inakuwa ni nzuri sana. Njoo, njoo ukutane pale na Mungu baba yako aliyekuumba, anayejua kwa nini alikuumba, anayejua kusudi la kuumbwa kwako ni Mungu. Kwa hiyo always hakikisha kwamba unahudhuria event za kimungu ili ujue huyo Mungu aliyekuumba kakuumba duniani kuja kufanya nini.
Unaweza ukawa unakuja hapa unakaa unafanya kitu ambacho Mungu hataki ufanye, na automatic ndio maana hufanikiwi. Kwa sababu kama let's say imeumbwa simu kwa ajili ya mawasiliano, ukataka kutumia simu kama kitu cha kubebea maji ya kunywa, haiwezekani. Simu lazima itumike kwa mawasiliano, chombo cha kubebea maji ya kunywa kama glass kitumika kwa kubeba maji ya kunywa. Kwa hiyo Mungu ndo anajua wewe umeumbwa kwa ajili ya nini.
Awali akizungumzia tamasha hilo, Ombeni Stone ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili amesema kuwa huduma ya The Light ilianzishwa kwa ajili ya kufanya mabadiliko kwa mwanadamu kumrudia Mungu, na wanafanya hivyo kwa kutumia matukio mbalimbali ikiwemo matamasha na mashindano.
Mungu atupatia huduma inaitwa The Light. Tulianzisha huduma inaitwa The Light, ambayo hii The Light kazi yake kubwa ni kufanya transformation kwa makundi ya vijana. Transformation maana yake kuwabadilisha watu, watu wamrejee Mungu. Dunia tulionayo sasa imejaa kukatishwa tamaa, imejaa mambo maovu, lakini tunaamini kama mtu akiwa na Mungu, tunaamini uovu hauwezi ukaendelea kuenea. Kwa hiyo huduma hii iko maalum kwa ajili ya kufanya mabadiliko kwa mwanadamu, aishi maisha ya kumtegemea Mungu, na kama aishi maisha ya kumtegemea Mungu, basi sisi tuko kwa ajili ya kumsaidia yeye kutoka kwenye hayo maisha ambayo anaishi na baadaye aje aishi kwenye maisha ya utukufu. So tunachokifanya ni kwamba tunatumia muziki kufikisha ujumbe kwa jamii, lakini pia tunafanyaga matukio mbalimbali ikiwepo kama jogging. Mwezi wa 6 tulifanya kitu kinaitwa Iringa Gospel Jogging na matukio mengine mengi ambayo tumekuwa tukifanya kama charity na vitu kama hivyo. Yote yamelenga kwa ajili ya kuigusa jamii.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha brandi wa tamasha hilo la Maskani ni Shwari, Shani Nicolaus, amesema katika sekta hiyo wamejipanga vizuri kuhakikisha kuwa kila atakayehudhuria tamasha hilo anapendeza na kuwa mwenye mwonekano mzuri na wa kuvutia.
Sasa ukituangalia leo wote ambao tumekaa hapa mbele tumependeza kweli kweli na tisheti, masweta na kofia za Maskani. Kwa hiyo hicho ni kitengo ambacho nipo kwa neema ya Mungu. Sasa natamani kuambia wale ambao watafika siku hiyo kwenye ibada kwamba tumeandaa t-shirt, tumeandaa masweta, tumeandaa kofia kwa ajili ya kuhakikisha unapendeza siku hiyo na unakuwa shwari kabisa ukiwa katika mwonekano ambao unampendeza Mungu. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na ma-t-shirt ambayo mnayaona tumevaa ya kila rangi na saizi zote zote, yani vyovyote ambavyo unataka wewe, ili mradi tu hapa kuwe na Maskani. Yaani ukitokea tu mtu akiuliza Maskani, yani unajua neno Maskani, kuna namna ukilivaa mtu anakuona anatamani kujua zaidi. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba tumejipanga vilivyo kuhakikisha mnapendeza. Kwa hiyo kutakuwa na t-shirt ambazo zipo kwa bei nafuu kabisa. Kuna t-shirt za mikono mifupi ambazo tumeziandaa kwa bei ya shilingi 20,000 kama sadaka, lakini pia utachangia sadaka kwa ajili ya shilingi kama shilingi 25,000 ya t-shirt za mikono mirefu ambazo mimi nimevaa. Lakini pia utaandaa sadaka yako ya shilingi 15,000 kwa ajili ya kofia hii hapa ya Maskani, lakini pia utaandaa shilingi 35,000 kwa ajili ya sweta kama hili ambalo mheshimiwa hapa amelivaa. Kwa hiyo ukisema kwamba jamani kuna baridi nitavaa sweta gani, sweta liko hapa. Kama unaona utacheza sweta utavua ndani utakuwa na Maskani. Yaani kila kitu ambacho utahitaji kukivaa siku hiyo kinapatikana. Naomba niwakaribishe, niwaalike vizuri na niwaambie hizi brand zitakuwa na kumbukumbu kubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu tumeandaa wapiga picha wazuri, tutakuwa na sehemu ya kupigia picha, kwa maana ya kwamba ukifika tutahakikisha unapata picha nzuri ambayo itatengeneza historia kwenye maisha yako. Kuna namna huwa tukienda kukesha mahali pengine, unavaa nguo ambayo ukipiga picha huwezi kuiposti popote, unasikia aibu. Lakini ukivaa brand ya Maskani, ukipiga picha unaweza kuombea mpaka mkopo kwa sababu kwanza inakuwa imekuchukua kiroho.
Tamasha hilo litatumbuizwa na wasanii mbalimbali wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania, akiwepo Paul Clement, Victor Maestro, Doni Kimwakatobe, Ombeni Stone na wengine wengi. Mimi ni Ahazi Mvela, hii ni Shamba FM.
88.5 Shamba FM.